Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je, uliwahi kuona watu wanaonyesha katika mitandao yao ya jamii ama tunaita social media vitu vya aina mbalimbali, mfano mali zao, ikiwepo magari, nyumba, uliwaona wakionyesha kuhusiana na familia zao, ama trip za aina mbalimbali ambazo wanaweza kwenda wakisafiri, wakienda huku na wakienda kule, ama wakawa wanaonyesha vyakula wanavyokula katika maisha yao. Wengi wetu tumeona pia wakionyesha harusi za aina mbalimbali ambazo wanazokwenda kuattend, ama harusi za familia zao katika mitandao ya kijamii. Na je, watu hawa, suala la kujiuliza, wanafahamu ya kwamba haya wanayofanya ni mambo ambayo huenda yakaleta athari katika maisha yao na katika maisha ya wale ambao wenye kuangalia hayo mambo katika mitandao ya jamii? Haya ndiyo mambo ambayo leo ningependa kuyazungumzia katika mjadala wetu huu wa leo, na ningependa tufungue mioyo yetu na masikio yetu ili tupate kuyasikiliza vizuri na kwa umakini na kupata kujua athari zake kwa undani, na huenda hayo yakatufanya sisi kubadilika katika maisha yetu. Basi tuelekee katika sehemu ya pili ya mjadala wetu huu. Katika sehemu yetu hii ya pili katika mjadala wetu huu, ningependa kwanza kuzungumzia kilichomtokea Yusuf. Yusuf ambaye alikuwa ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, alipokuwa mdogo amekuja kwa babake na akamweleza babake kuhusiana na ndoto ambayo alikuwa ameota. Akasema, ya abati, ewe babangu kipenzi, inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamar raaituhum li sajidin. Akasema, ewe babangu kipenzi, nimeona katika ndoto, nimeona nini? Nimeona nyota 11, nimeona jua na mwezi, vyote hivyo vimekuja vikanisujudia mimi. Hili ni jambo la kushangaza, na ndio maana likampelekea Yusuf alayhi salam kuja kumweleza babake. Huenda kwa kumweleza huko babake kukamfanya yeye akapata kujua maana yake, ama akapata kumjulisha babake kinachoendelea katika maisha yake. Na baada ya hapo Yakub alayhi salam, ambaye pia alikuwa ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, alimjibu nini mwanawe? Jibu la kushangaza. Mara nyingi watu pindi ambapo wanapokuja kuelezwa kuhusiana na suala la ndoto, wanachoanza kuzungumza kwa yule ambaye aliwaambia kuhusiana na suala la ndoto ni kwamba ndoto yako hii ni ya ajabu, ama ndoto yako hii itakuwa jibu lake ni hili. Lakini alichokizungumza Yakubu alayhi salam kwa Yusuf alayhi salam, alimwambia, ya bunayya, ewe mtoto wangu kipenzi, la taksus ru'yaka ala ikhwatik, usije ukaielezea ndoto hii kwa kaka zako. Kwa sababu gani asielezee ndoto hii kwa kaka zake? Hawa ni kaka zake kutoka katika familia moja. Je, kuna lolote baya ambalo watakalomfanyia? Kuna lolote ambalo sisi tulikuwa hatujui kuhusiana na mahusiano baina ya Yusuf na kaka zake? Na ndio maana Yakubu akamweleza hilo. Jibu ya hayo tunalipata katika sehemu ya mwisho ya Yakubu alipozungumza baada ya kumwambia Yusuf alayhi salam asieleze hayo kwa kaka zake. Alimwambia, inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, hakika shaitani kwa binadamu ni adui aliokuwa wazi wazi. Kwani hakika pindi ambapo binadamu anapoangalia neema fulani alizopewa binadamu mwenzake, huwa anaziangalia, na baada ya hapo neema hizo huwa zinaletewa tafsiri ya aina mbalimbali katika kichwa chake na ndani ya moyo wake. Na hapo ndipo ambapo shetani anapojitokeza na anapoanza kumzungumzia ama kuzungumza na huyu mwanadamu katika hali moja ama nyingine, ili kumfanya awe na hizi hisia, hisia za wivu uliokuwa mbaya, hisia za kuwa na husda, hisia za chuki juu ya zile neema ambazo alizoneemeshwa mtu mwingine. Na ndio maana Yakubu alisema usije ukaeleza habari hii, kwani habari hii ni habari iliyokuwa njema kwa Yusuf. Yakubu alielewa baada ya kusikia ile ndoto ya kwamba hii ni habari nzuri. Habari hii inamaanisha ya kwamba baadaye Yusuf atakuja kuwa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana alimwambia Yusuf asije akiieleza habari hii ama ndoto hii njema kwa kaka zake, kwa sababu huenda shetani akaja akawaingizia hizi hisia zilizokuwa mbaya ndani ya mioyo yao na zikawapelekea wao kufanya mambo yalikuwa mabaya kwa mdogo wao Yusuf alayhi salam. Sasa baada ya kufahamu hayo, turudi katika sehemu yetu ya tatu. Ni kipi ambacho kinachoendelea katika akili na mioyo ya watu pindi ambapo wanapoona neema za aina mbalimbali wamepewa watu wengine? Pindi ambapo mwanadamu anapoona neema za aina mbalimbali amepewa mwanadamu mwenzake, ndani ya akili yake na moyo wake kinachoendelea ni hiki: huwa anavitizama vile vitu na kuanza kuvipa tafsiri za aina mbalimbali na kuvipa dhana za aina mbalimbali. Na hapo ndipo ambapo tunapoona kwamba mwanadamu huyu huwa anapata mawazo ya aina mbalimbali kuhusiana na yale ambayo anayaona katika maisha yake. Na hapo ndipo tunapoona athari ya kutizama ama kuonyesha zile neema kwa kupitia mitandao hii ya jamii kwa watu wote ambao wenye kuangalia neema hizo za aina mbalimbali. Je, athari zake ni zipi? Athari ya kwanza, tutawaona watu ambao watakaokuwa wana develop hisia za aina mbalimbali. Watu hao watakuwa wapo katika magrupu mawili. Grupu la kwanza ni la wale ambao watakapoona zile neema kupitia katika mitandao ya jamii, basi watu hao hudhani yalikuwa mazuri. Maana yake ya kwamba hawatakuwa na hisia hizi mbaya, hisia za wivu mbaya ama hisia za kuwa na husda juu ya yale ambao watakayoyaona. Wao watatizama na baada ya hapo kuyawacha yapite, ama mbali ya hayo na kuyaombea dua kwamba yaendelee kwa yule ambaye alobarikiwa katika maisha yake. Na grupu la pili la watu ni wale ambao ndio wengi, na hao ndio ambao wenye maradhi ya aina mbalimbali katika mioyo yao, ikiwa maradhi ya kuwa na husda na wivu uliokuwa mbaya katika maisha yao, ama pia kuwa na jicho lililokuwa baya katika maisha yao. Hawa pindi ambapo watakapoona neema hizo kupitia katika mitandao ya jamii, basi huziangalia kwa macho yaliokuwa mabaya, na ndani ya mioyo yao huwa wana wivu uliokuwa mbaya na hutamani hizo neema zichukuliwe, na hivyo watamuathiri huyo ambaye atakayekuwa ameonyesha neema hizo kupitia katika mitandao ya jamii katika hali mbili tofauti. Hali ya kwanza, huenda kama wanamjua wakafanya mipango hizo neema ziondoke katika maisha yake, na katika sehemu ya pili, basi huenda wakaziangalia hizo neema kwa jicho baya, na hilo jicho baya likapeleka athari katika maisha yake. Kuna watu wanaenda hospitalini, wanaenda kwa sababu wanaumwa, lakini wanapofanyiwa vipimo vya aina mbalimbali na wakaletewa majibu kutokana na hivyo vipimo, basi haikuonekana kuna kitu chochote katika maisha yao. Huenda athari ya kuumwa huko ikawa haikusababishwa kutokana na maradhi ya kawaida tunayojua sisi, bali imesababishwa kutokana na macho yaliyokuwa mabaya, macho ya watu ambao wenye mioyo iliyokuwa mibaya, mioyo ambayo haipendelei kheri, mioyo ambayo hupendelea kuona neema za aina mbalimbali zinaharibika na kuondoshwa katika maisha ya binadamu. Hivyo tunahitajika kuwa makini na hayo katika maisha yetu. Athari ya pili ambayo tutakayokuwa tunaiona katika maisha yetu kwa sababu ya kuonyesha neema za aina mbalimbali ambazo tunazopewa na Mwenyezi Mungu na Allah katika maisha yetu ni kwamba tutatengeneza maadui na chuki kwa watu aina mbalimbali. Watu ambao huwa wana maradhi haya tunayozungumza ya wivu mbaya, maradhi ya kutopenda neema ziendelee katika maisha ya binadamu, basi hawa watu huenda wakakuchukia ama hukuchukia kutokana na neema hizo ulizopewa katika maisha yako. Ili kuepukana na chuki hizi na hasira hizi za watu wa aina hii, basi unahitajika usionyeshe hayo ambayo Mwenyezi Mungu alikujalia katika maisha yako, alikuneemesha katika maisha yako. Na athari ya tatu ni ile ambayo tunaiona katika maisha ya binadamu, athari ya kuondoshwa hizo neema katika maisha ya binadamu. Pindi ambapo tutakapokuwa tunazionyesha neema zetu kwa kupitia mitandao ya jamii, basi na watu hawa wakawa wanaziona, watu ambao tunawazungumzia wenye hisia mbaya, watu ambao tunawazungumzia wenye kuwa na nia mbaya kuhusiana na neema hizo ambazo ulizozionyesha katika maisha yako, basi huenda wakazitizama kwa jicho baya, na baada ya hapo zikaondoka katika maisha yako. Kama ulikuwa una afya njema ukapatwa na maradhi, kama ulikuwa una familia iliyokuwa bora, familia yako ikaingia katika matatizo ya mbalimbali. Kama ulikuwa una mali, basi mali hizo zikaanza kuondoka katika maisha yako. Hiyo yote huenda ikawa imesababishwa na macho haya mabaya ya watu ambao huangalia hayo ambayo unayaonyesha kupitia katika mitandao ya jamii. Hivyo tunahitajika kuwa makini juu ya hayo. Je, suluhisho hayo yote ni nini? Tufanye nini katika maisha yetu ili tuweze kuepukana na hayo yote. Na hayo tunayajadili katika sehemu yetu ya 4 ya katika mjadala wetu huu. Twende tukaangalia, je, suluhisho ni kitu gani kutokana na hayo katika maisha yetu, ili tusiweze kupata athari hizo kwenye maisha yetu sisi na kusababisha matatizo aina mbalimbali katika maisha yetu na familia zetu na kwa jamii kwa ujumla. Tufanye nini kwenye maisha yetu? Solution juu hayo yametolewa pale ambapo Yakub alayhi salam alipomwambia mwanawe, la taksusu ru'yaka ala ikhwatik, usieleze haya ama usieleze ndoto hii kwa kaka zako. Na hilo ndo suluhisho, na Allah subhanahu wa ta'ala ameliweka hapo ili tupate kuelewa katika maisha yetu kwamba hayo ndiyo ambayo tunahitajika kuyafanya ili tuweze kupata suluhisho juu ya hayo matatizo yote ambayo yenye kusababishwa na wivu uliokuwa mbaya na husna na macho yaliokuwa mabaya katika maisha yetu. Tusielezee neema ambazo tulizokuwa tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, tusizionyeshe kupitia katika mitandao hii ya jamii, kwani hakika tutakapozionyesha ama kuzielezea kwa kila mtu katika maisha yetu, tuelewe kwamba tutapata athari za husda, tutapata athari za macho mabaya, tutapata athari za wivu mbaya kwenye maisha yetu. Na sio athari kwetu sisi tu, bali pia familia zetu zitaathirika, bali pia jamii itakuja kuathirika. Kwani hakika ya huku kutofanya hayo, hatulindi tu maisha yetu sisi, bali tunalinda pia maisha ya familia zetu, ya mali zetu, ya neema za aina mbalimbali ambazo Allah alizotupa, na pia tunalinda jamii yetu ambayo tunaishi ndani yake. Na hayo ndiyo yatakuwa ni matunda yaliokuwa makubwa katika maisha yetu pindi ambapo tutakapofuata yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuelekeza kupitia katika kipande hichi cha historia, pindi ambapo Yusuf alayhi salam alipokuja kumweleza babake kuhusiana na ndoto ambaye alikuwa ameota. Na pindi tutakapofanya hayo, basi tutajilinda sisi wenyewe kutokana na hizo neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizotupa. Tutajilinda sisi wenyewe na tutazilinda neema zetu pindi ambapo tutakapokuwa hatuzionyeshi neema mbalimbali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala aliyotujalia katika maisha yetu. Tutapata faida zifuatazo. Jambo la kwanza, tutakuwa tumejilinda kutokana na macho mabaya katika maisha yetu. Jambo la pili, tutakuwa tumezilinda neema zetu. Jambo la tatu, tutakuwa tumejilinda na athari za wivu mbaya za husda katika maisha yetu. Jambo la nne, tutakuwa tumewalinda wale ambao watakaokuwa na mioyo ambayo ilikuwa ina maradhi aina mbalimbali. Maanake kwa kutuwaonyesha hizi neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala aliotupa katika maisha yetu, basi tutakuwa tunawalinda na wao, itakuwa haya maradhi hayawi makubwa kama yalivyokuwa hapo mwanzo. Na mbali ya hayo, tutakuwa tunailinda jamii yetu ili jamii isije kutokomea katika maradhi haya ya husda, ya wivu mbaya, ya macho mabaya katika maisha yetu. Kwa hiyo tutakuwa tumefanya jambo kubwa, sio kwetu sisi tu peke yake, bali pia tutakuwa tumefanya jambo kubwa kwa jamii kwa ujumla. Na hapa kuna kitu ambacho labda kuna watu wengine watakuwa wanajiuliza, unamaanisha kwamba tusije tukaelezea neema ambazo alizotupa kwa mtu yoyote kwenye maisha yetu? Na jibu hilo tutalipata katika sehemu ya 5 ya katika mjadala huu. Twende katika sehemu ya 5. Ndani ya sehemu hii ya 5, pindi ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amekuneemesha katika maisha yako, basi weka yafuatayo kwenye kichwa chako, kwamba kwanza usije ukamwelezea yoyote juu ya neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa kwenye maisha yako, bali kuna watu ambao unaweza ukawaelezea masuala hayo kwenye maisha yako. Na watu hawa ni kama wafuatao: watu ambao wenye kukupendelea mema kwenye maisha yako, watu wenye kukupenda kidhati, ikiwa wazazi wako, ikiwa ndugu zako wa karibu, sio wote. Maana tumeona katika kisa cha Yusuf alayhi salam, kumbe kuna baadhi ya ndugu zake huwa wana moyo ambao ulikuwa sio safi, na huenda wakawa wana maradhi haya ya husda, maradhi haya ya wivu mbaya, na huenda wakamfanyia mabaya Yusuf alayhi salam. Hivyo unatakiwa uwe makini katika kuchagua watu wa kuwaelezea neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekuletea katika maisha yako. Na mbali ya hayo, unaweza kuangalia wale ambao wenye kumhofia Allah subhanahu wa ta'ala kidhati, kwani watu wa aina hiyo huwa wanajichunga sana wasiingie katika madhara haya ya husda na wivu mbaya na macho mabaya kwenye maisha yao. Huenda watu hawa Ukiwaona basi wakawa ni watu ambao ni wema wa wewe kuwaelezea hayo ambayo Allah alikuneemesha katika maisha yako. Lakini kama utakuwa hujawaona watu hao, ni bora ukakaa nazo mwenyewe na ukanufaika nazo na ukafurahi nazo kadri Allah subhanahu wa ta'ala atakavyokujalia. Nafikiria haya kwa machache, basi utakuwa umenufaika kulipokuwa kukubwa. Basi usiwache kuwaelezea wengine, ili tuweze kuusambaza ujumbe huu kwa wengine na tuweze kuwanufaisha wengine kwa ujumbe huu ambao uliokuwa wenye manufaa ya aina mbalimbali kwenye maisha yetu, na tuweze kurekebisha sisi, sio sisi tu peke yetu kujirekebisha, sio sisi tu peke yetu, bali pia kuzirekebisha jamii zetu ili zisiweze kudumbukia katika madhara haya mabaya ya husda, macho mabaya, wivu uliokuwa mbaya, ambavyo ndivyo vitu ambavyo venye kutuathiri sisi kulipokuwa kukubwa kwenye maisha yetu. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze katika njia iliyonyoka na atujalie kila la kheri, na pia tutaonana katika video ifuatayo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.